Yes, karibu sana, karibu sana katika mahali hapa. Ni asubuhi njema ambayo basi imeweza kuadia ama kupenda zaidi imeweza kukuwako. Na hatuwezi tukasimama tuseme kana kwamba sisi ni wema, bali ni kwa neema yake Jehova. Nataka kusaidia mtu mmoja ambaye amehangaika sana, mtu mmoja ambaye basi ameteseka. Mtu huyu anajiulizaga maswali, kwa nini nisifaulu katika hii jambo? Kwa nini mambo yangu imekuwa ikiniendea mrama? Nisikilize kwa makini sana. Maandishi matakatifu inasema kinanga wazi upesi upesi kwamba wakati Mungu aliappoint Musa, ati na hakukuwa dunia mzima na mtu mwingine mpole kama Musa, na hii ndiyo sababu Jehova akamuappoint. Sasa unajua ni kwa nini unang'ang'ana na huendi pahali? Kuna kitu nitakusaidia siku ya leo, na ukitilia manani utaona change. Utakaposhusha kiburi, kwa ufupi, utakapoachana na kiburi, uache kujionaga, uache kudharau wale wako chini, uache kuonaga ni wewe tu. Ninasema hii sababu kuna mtu ninajua ana shida fulani, na Mungu sasa inionyesha shida yake ni kiburi, haezi enda mbali. Lakini kwa sababu anajionaga, hata hii message kumpelekea siwezi mpelekea. Hata anajiitaga jina kubwa sana, na ukiangalia kiwango chake hafa hiyo jina bado hajafika huko. Unaona wale watu wanasemaga ninaweza, ni mimi nilituma mtu fulani aweze. Yaani anajionaga, ana that ego, ana hiyo kiburi. Wale watu wanakuwaga na shida sana katika kutoboa maisha. Hata utakapoacha kujiona, utakapoacha kudharau watu wengine na unajionaga. Okay, kuna brother alinikuta pahali. Brother yule ukimwangalia amefinyika mwili, hata kuvaa kwake ako chini. Lakini mimi katika kuwezeshwa na Roho wa Mungu nilielewa ako na Mungu. Na siwezi weza kusema mimi ni pastor, hata akikuja hapa kwa kanisa huwezi mpe hata nafasi, unamdharau, unaona yeye ni mtoto wa kiroho. Unajua hekima, wisdom is beyond power. Unaweza kuwa wewe unajua Biblia lakini you don't have wisdom. Unajua wisdom itakusaidia ndugu yangu. Sasa nikakuja kuelewa kuna watu mambo yao imekuwa na shida, lakini shida ni kwa sababu wana kiburi. Wacha nikupatie mfano wa mtu mmoja katika Biblia alikuwa hivyo. Kuna mtu mmoja aliyekuwa ni nabii, jina lake lilikuwa ni Elijah. Elijah ikafika pahali akaambia Mungu, angalia, manabii wote wamegeuka wakawa manabii wa Baali, nimebaki mimi tu. But Mungu alimprove wrong. Alimwambia, let me tell you Elijah, I have 7,000 prophets, wale ambao hawajai jinajisi. Na not only kumwambia, akamwambia wacha nikwambie, hebu pita hii, kutana na Jehu. Ukitoka hiyo pita hii, kutana na Elisha. Haya, hawa wametoka wapi? Na alikuwa anasema ni yeye. Sasa hapa ndipo tunaona Elijah ingawa anaitisa moto anaua watu, the same man mwenye ako na authority ya kuamrisha moto itoke juu iwe watu 50, tunamuona tena analia akiwa kwa cave, akiambiaga Mungu, Jehova niue sasa, nimechoka, sababu amekimbishwa na kamutu kamoja. Do you know why? Wakati ule Mungu aliona Elijah ako na kiburi, Mungu alimuondokea, anajiona. Alipomuondokea akakimbishwa sana na Ahabu. Ukisoma Biblia inasema akiwa pale kwa cave akiambia Mungu niue sasa, maandishi inasema wakati huo Jehova akaingia sasa, akakuja akamwambia Elijah, wacha hivyo unasema nikuue, safari ndio imeanza, amuka ule na ukunywe. Angalia mbele, nimekuandalia mama mjane atakushughulikia. Lakini pale mbele Mungu hakuwa anaingilia, Alikuwa amechoka sasa, anaona kukufa, sababu Mungu alikuwa anataka Elijah afike mwisho, ashushe kiburi. Wakati utashusha kiburi, Mungu ataonekana. Wakati utashusha kiburi, uache kujiona, uache kuona wewe. Mimi najua kuhubiri. Mimi nilienda kwa crusade ya Pastor Alex, nikahubiri, wasirika wakajaa. My friend, let me tell you, hiyo kiburi, that ego, wakati utaileta chini, umeona hiyo kanisa, mimi ndio nimemshikilia. Utakapo kujiona ukuje chini, ukuwe mtu wa kunyenyekea. Hata watoto wa kiroho wacha kuwadharau, uwavali, wacha kuona wewe, wacha kuona wewe unaweza, wacha kuona wewe ndio uliwezesaga. Wakati utakuja chini, that time God will intervene. Biblia inasema wakati yule Elijah alifika mwisho, tunaona Mungu ndio anaingilia, anamwambia Elijah, my servant. Kwa nini kule mbele Mungu hakuwa anaingilia? Soma Biblia vizuri uelewe. Elijah alikuwa na hiyo kiburi, ni mimi tu, wengine waliisha. Hata sasa kuna pastor anasemaga hivyo, anaona ni yeye tu anaweza, anajua you know, eh? Na kuona wengine kama wao hawajahitimu, kuona wengine kama hawajahitimu, kuona wengine ni kama hawajahitimu. Kuna watu my friend, huyo ni kijana, huyo ni jamaa nilimpata, si pastor, si pastor, lakini my friend, huyo jamaa anaweza kukusomea Biblia akupe. Wewe ni pastor, uko mpaka na kanisa, lakini zile revelation ziko na huyo jamaa, na huyo si ile ya na hana kanisa. Na unaweza enda umudharau sababu wewe umemwagiliwa mafuta uko na kara, lakini my friend, huwezi muona yule Mungu ako na yeye, huwezi muona, huwezi muona. Mtu amewekwa kilasi ya chini sana, lakini ana Mungu. Amewekwa kilasi ya chini, lakini ana Mungu. Na mpaka kuna matendo inafanyika hapo, unaona ni kweli huyu mtu ako na Mungu. Mtu anatoka tu na huko anakuja mtu ako mpaka na gari, anamwambia pastor, naomba tu uniombee. Anakuacha wewe pastor. Ni kitu ayai. Kuna signs zinafanyikaga, Mungu anakudhibitishia huyu mtu ako na Mungu. Ni kweli amefinyika, ako njaa, hata amepewa kanyumba pahali ya kulala. Lakini unaona wewe unakuja na matumbo zako vile, my friend, hizi kiburi mtaacha, mtafurahi sana. Vile umekula umenona, unaanza kumdharau. Lakini my friend, hamwezi onana. So kuna watu wana shida, kanisa yao hainuki zaidi ya watu 10. Hata amefungua zingine akifugaga sababu ya hiyo kiburi. Mungu anakuondokea, unapigwa mpaka wakati sasa utakuja kuacha kiburi, utaacha kujiona, wakati ule Mungu ataingilia. There are still those people hata washaletewa malaika wa kuwasaidia, wakaletewa watoto wa kiroho, lakini anawadharau, wanawadharau, wanaona sasa, anaona yeye ni wa maana, anajiita jina kubwa sana pale, apostle, apostle, high mighty, high mighty. Hiyo majina yote ndugu yangu, enda tu polepole my brother. Hii safari kusipoenda polepole kuna shida, kusipo kuwa na neema na hekima. Anyway, God bless you. I wish you the best Sunday. Ni Sunday asubuhi, ni saa 12:30 inaelekea saa 1. God bless you.